Nenda pale ukapeke.
Asante sana, asante sana. Kaeni kitako. ACT Wazalendo! Bado sijasikia, bado sijasikia jamani. Wenzetu hapo karibu hapo eh. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Ukweli na uwazi! Tuko Micheweni. Asante sana, asante sana.
Nani kama mama? Asanteni sana. Hawa mheshimiwa, tunasema kila siku, ukitaka kusema jambo lolote mpe mwanamume atalisema, lakini ukitaka kutenda jambo lolote lifanye, mpe mwanamke atalifanya. Na hawa leo wamekudhihirishia mbele yako hapa. Mheshimiwa Mratibu amesema wanawake wametekeleza kwa vitendo yale ambayo wamesema, na huyo ndiye mwanamke, na wao wapo tayari kwa hilo, kwa sababu tunaambiwa kila ambapo pana mafanikio ya mwanamume, nyuma yake kuna nani? Mama zangu, nyuma ya mwanamume huyo kuna nani? Kwa hiyo tunaamini 2025 kupitia chama cha ACT Wazalendo tutampeleka rais wetu Ikulu kwa upande wa Zanzibar, na tutampeleka rais wetu Ikulu kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jitihada hiyo itafanywa kwa wanawake. Wanawake watapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunaingia madarakani, na kwa hilo wanawake wamejipanga. Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Mratibu ameyasema mambo mengi sana ambayo wameyafanya wanawake, lakini nikwambie tu kwamba wanawake hao unaowaona katika uchaguzi wa 2020 walipambana na wengine walitekwa ndani zaidi ya siku 20 kwa ajili ya mapambano, na wanasema hawajakata tamaa kwa hilo, na wataendelea kupambana zaidi ya hivyo ambao walipambana katika uchaguzi wa 2020, kwa sababu tunaamini kwamba mama ndiye mama, ana uwezo wa kufanya jambo lolote kuona mtoto wake anaishi katika hali ya amani na usalama. Ama sivyo, mama wangu? Mwanamke Jamii. Ukilia mambo ya elimu, nani anapata matatizo? Ukisema tuna matatizo ya ajira, nani anapata matatizo? Ukisema leo Micheweni hatupati maji, mtu wa kwanza analia ni nani? Mama zangu, tunaamua kwa pamoja mbele ya kiongozi wetu wa chama, tunahakikisha 2025.
Asante sana.
Makamu mwenyekiti Tanzania Bara, Dorothy sehemu Katibu mkuu wa chama taifa Abdul Shaib.
Mutambe, njoni mutambe, mutambe, siji mutambe, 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 tukiongozi sitasubiri kamwe,
Pia karibuni kwa wapendwa waheshimiwa, utupe kalimoto, karibu Baba Zitto, mbele kulia kushoto, wote twakuangalia. Karibu kaa kitako wewe na ujumbe wako, utupe angali moto na tutakwambia. Karibu karibie Micheweni tukwambie, pamoja sote sie, karibu mheshimiwa. Wanawake tuko fiti tena tumejidhatiti, twajitolea kwa dhati chama kukitumikia. Karibu ngome dhamana, Mama Boniface mama, wewe kwetu ni hazina, kweli unajema njia. Mratibu chama hongera, Saidi Ali Imara, unafanya kazi bora kwa kweli wajitolea. Tunao wabunge wetu na wawakilishi wetu, pia madiwani wetu tu pamoja kila hatua. Mwenyekiti karibu, mama Pabu ni dhahabu, ni mama uso na ajabu, mama unajitolea. Halima Ibrahimu, mjumbe taifa muhimu, na mwenye fahamu chama wakisimamia.
Mwenyekiti katibu makini Bi Fadhila Ukopwa. Chake Chake tulipasi tulipo hapa nafasi, katibu na mwenyekiti mpaji mkunga pia. Mkoa mkoani na tuwapongezeni, mwenyekiti Halima Ali, katibu Salma pia. Wageni waliokuja wote kutoka Unguja na waje kwa pamoja Pemba tunapokea. Baba twakupa salamu, mpeleke makamu, hali zinakuwa ngumu, ziki inatuzidia. Baba sikulu tena inatupikana kama si usiku si mchana, hujui pa kutokea. Twaomba wahabarishwe, biashara wazishushe, maisha situchoshe kwa hali ngumu kungia. Inatia tamaruki maisha tuyataki, mlo mmoja hupati kwa kweli twafa kwa njaa.
Chama Taifa, ndugu wajumbe wa Kamati Kuu Taifa, ndugu mratibu wa Chama Pemba, ndugu wenye viti na makatibu wa Ngome Taifa, ndugu wenye viti na makatibu wa mikoa yote minne Chama Pemba, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Ifuatayo ni risala fupi kwa niaba ya Ngome ya Wanawake wa mikoa minne ya Pemba itakayosoma mbele ya viongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe leo tarehe 15 mwezi wa 10. Ndugu mgeni rasmi, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia kuiona siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya. Huu si uwezo wetu, ni uwezo wa Allah. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru na kusema alhamdulillah. Pia tumtakie rehma mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake, sala na salamu ziwe juu yake. Ndugu mgeni rasmi, shukurani za pekee ziwe kwako wewe kiongozi wa chama, kwani pamoja na majukumu mazito ulionayo, lakini umeweza kutenga muda wako na kukubali mwaliko wetu. Hii inaonyesha dhahiri ni mapenzi makubwa ulionayo kwa wanachama wako, na sisi tunasema asante sana ndugu kiongozi. Pamoja na ujumbe wako, karibuni sana Pemba, na sisi wanawake tunaahidi tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega mpaka tufikie lengo tulilokusudia katika chama chetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaelewa kwamba Ngome ya Wanawake ya ACT Wazalendo ndiyo muhimili mkubwa katika taasisi yetu, kwani ukiimarisha ngome umekiimarisha chama. Ngome ya Wanawake Pemba imekamilika kiuongozi ngazi zote, matawi, majimbo, hata mikoa kwa ujumla. Tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa na viongozi wetu wa chama. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanawake wa mikoa minne ya Pemba tunashirikiana na ngome za wanawake majimbo na matawi pamoja na viongozi wa chama. Tumeshirikiana kikamilifu katika kufanikisha zoezi la ACT Kiganjani. Mkoa wa Chake Chake wanaume 6322 sawa na asilimia 43.02, wanawake 8501 sawa na asilimia 56.97. Mkoa wa Mkoani wanaume 6169 sawa na asilimia 44.82, wanawake 7761 Asilimia 55.17. Kwa ujumla wanaume waliosajiliwa ni 29,654 sawa na asilimia 42.24. Wanawake 40,532 sawa na asilimia 57.75. Wanawake mpo! Wanawake mpo! Watatuweza? Watatuweza? Wanachezea. Ndugu mgeni rasmi, wakati sasa chama Pemba kikija na mkakati wa maksudi na operation maalum ya uhamasishaji wa malipo ya kadi. Kwa maana hiyo, Ngome ya Wanawake Pemba tunaahidi kulifanya zoezi hilo kikamilifu kwa mashirikiano makubwa na viongozi wetu wa chama na kuhakikisha tutafikia lengo la chama lililokusudiwa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na juhudi za wanawake na kutokana na juhudi za chama chetu kujali na kuthamini sana juhudi zetu hizi, pia Ngome ya Wanawake ina maksudi kuwashajiisha kuwapa vipaumbele wanawake kwenye chaguzi za kiserikali, kwani jambo hili litasaidia sana katika kuwavutia wanawake wengi zaidi kujiunga na chama chetu. Vile vile Ngome ya Wanawake Pemba inakiomba chama kiendelee kwa kuwapatia wanawake mafunzo mbalimbali, kwani mafunzo hayo yatawasaidia kutekeleza majukumu yao vyema na ufanisi zaidi wa kazi za chama. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote, Ngome ya Wanawake Pemba tunakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha, ambapo jambo hili hupelekea wakati mwingine kuwa vigumu sana kufanikisha malengo yetu tuliyoyakusudia. Mwisho kabisa, tunarejesha tena shukrani za dhati kwako mgeni rasmi na kusubiri nasaha zako. Kwa kweli leo umetuheshimisha sana wanawake, na tunakwambia asante sana. Karibu Pemba. ACT Wazalendo! Asante sana kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Kuita tena mbele usimame, watu wote kukuona. Unguruma ungurume, mama ulotulizana.
Mbona mmeingia wanawake? Inukeni kwanza tuone vita.
Asante ya wanawake wa mikoa minne ya Pemba.
Upande wa haiba, vyama vyote ni vitoto, havijui mikoba. Vyama vyote ni vitoto, havijui mikoba.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Nafurahi sana kuwa hapa Pemba. Naona sura za wanawake wa Pemba.
Viongozi itafanya tufanye mabadiliko makubwa kufikia malengo yetu. Asanteni sana viongozi wa Pemba, tupo hapa kujifunza, kujumuika pamoja. Viongozi wote wa kitaifa, mikoa ya Unguja na Pemba, wote asanteni sana.
Pale kilipo Njoni mutambe, mutambe, siti mutambe.
ACT Wazalendo, bado kabisa tuko Micheweni, maeneo yetu, na leo ni siku yetu wanawake. Au hamkuridhika kuja kesi hapa? Narudia tena, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, mapambano. Wanawake mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Asanteni sana.
Wa chama taifa Abdul Shaibu nawe kuingia. Njoni mutambe.
ACT Wazalendo.
Leo sina mengi ya kuzungumza, na furaha kubwa nimeungana na ngome ya kina mama, na mimi nikiwa ni mwanamke nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa. Tunafurahi sana, tunapenda sana. Moja kwa moja tunakwenda kunako mabadiliko makubwa, tunakwenda kuipata katiba mpya, tume huru, uchaguzi ulio bora 2025, ACT Wazalendo, Ikulu tumeitinga. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Kama Zitto kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Asante.
Asante DJ, asante DJ. Na
Ndugu kiongozi wa chama, ndugu yetu mpendwa Zitto Zuberi Kabwe, ndugu mwenyekiti wa Task Force mama yetu Bipavu Abdallah, ndugu mratibu wa chama Pemba, wenye viti na makatibu wa mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu mliopo, viongozi wa ngome za chama ngazi ya taifa, mkoa, majimbo na matawi, waheshimiwa wanachama wenzangu, salamu alaykum. Lake zuri kwenu nyie akina mama. Nitatumia muda mdogo, lakini kabla ya kufanya hivyo ya kumleta hapa mwenyekiti wa Task Force, naomba binafsi nitumie fursa hii nimpongeze sana kiongozi wa chama kwa namna anavyojenga chama ndani ya nchi na nje ya nchi. Mtakumbuka ama mlisikia kwamba ndani ya mwezi huu wa 10 kiongozi wetu amekijenga na kukitangaza sana chama nje ya nchi. Ndani ya mwezi wa 10 alikuweko Kiev kule Ukraine. Najua kinachoendelea Ukraine. Alikwenda kule Ukraine wakati inapambana na Urusi, kiongozi wetu alikuweko kwenye uwanja wa mapambano kwenda kuangalia. Kiongozi wetu pia alikwenda Poland, Ujerumani, kiongozi wetu alikwenda South Korea, na juzi tulisikia yuko Afrika Kusini, na leo yuko katika nchi ya Micheweni. Pigeni makofi kwa wingi. Ndugu kiongozi, kama alivyosema tangulizi hapa na mratibu wa chama, ikiwa kama katibu organization nikiri kwamba wanawake wamekuwa ni jeshi kubwa na nguvu kubwa sana katika chama. Nakumbuka tulikotoka na mpaka tunateremsha tanga mwezi Machi mwaka 2019, wanawake walifanya 64% ya wanachama wetu wote.
Tafsiri yake ni kwamba tulikotoka mpaka tunateremsha tanga mwezi Machi mwaka 2019, wanawake walikuwa ni jeshi kubwa sana ndani ya chama hiki. Mwezi Machi mwaka 2019 mpaka Septemba mwaka 2021, wakati wa zahma, kipindi hicho ni kipindi cha zahma, wanawake walishuka uwakilishi wao au idadi yao katika chama mpaka kufikia asilimia 52, kutokea 64 mpaka asilimia 52. Kutoka Oktoba 2021 mpaka Oktoba hii, wakati huo tunauita kwamba ni wakati wa mama pavu, wakati wa kipindi maalum. Na leo tungaliimbiwa ile happy birthday to you kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja, si ndio?
Karibu sana Pemba. Kaimu naibu katibu mkuu ambaye leo inashikiliwa na Mheshimiwa Omar Ali Shehe ambaye ni katibu organization, viongozi wa ngome ya wanawake ikiongozwa na mwenyekiti na katibu wake, viongozi wangu wa chama, viongozi wa kamati kuu mliopo, halmashauri kuu, viongozi wangu wa mikoa, wenzangu wa ngome ya wanawake wa mikoa yote na majimbo yote, salamu alaykum. Ndugu kiongozi, leo mie nimepagawa kweli, wanawake wanaweza, jipongezeni sana. Walipokuja viongozi wa ngome Pemba kunaambia kwamba wanataka kufanya kongamano na mkutano wa wanawake, niliwaambia mnaweza kweli? Wakaniambia hutuamini. Kaambia nawaamini, lakini sijaona kama mko tayari. Wakaniambia tuamini. Kwa kweli naomba niwapongeze, mmefanya kazi nzuri sana. Na niliwapa kazi kiongozi kwamba niliwapa lugha hakufurahi kidogo. Niliwaambia kwamba sitaki kongamano la kucheza cheza. Sio niliwaambia vipi? Nataka kongamano, mkutano wa kazi. Na kazi ambayo niliwapa baada ya mashauriano na katibu wa organization ni kwamba katibu wa organization alitoa kazi ya kuorodhesha wenzetu vijana wetu ambao hawana zana ID katika matawi na majimbo. Karibu miezi 8 iliyopita hiyo kazi ilikuwa inasuasua sana. Sasa katika kuwapima ngome ya wanawake Pemba, nikamwambia kazi hii naichomoa kutoka kwa viongozi wa chama na wapa ngome ya wanawake Pemba. Naomba nikuthibitishie kiongozi kwamba kazi hii wamefanya kwa ufanisi mzuri ndani ya muda wa mwezi mmoja. Kwa hivyo naomba kwa niaba ya chama Pemba na kwa niaba ya ofisi ya naibu katibu mkuu niwape pongezi kwa kazi nzuri sana ambayo imeifanyia. La pili, ndugu kiongozi, nakubaliana na mwenyekiti na katibu wa kikosi kazi kwamba muhimili wa chama ni ngome ya wanawake. Na juzi wakati tunafanya maandalizi ya mwisho ya mkutano huu, kwa sababu wamefanya kazi ya kwanza kwa mafanikio makubwa, tulikubaliana kuwapa kazi ndani ya muda wa miezi 3. Na kazi ambayo nimewapa ndani ya muda wa miezi 3 walikabidhi wiki ya mwisho ya mwezi wa Disemba, ni kuhakikisha kwamba kila tawi la chama Pemba wako wamewezesha wanachama wetu wasiopungua 60 kulipa kadi kwa ajili ya kuyaweka matawi yetu hai kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Tumekubaliana, tukubaliana? Wanawake tumekubaliana hilo? Naomba mumuidhinishie Kiongozi kwamba kazi hii mutaifanya ndani ya muda miezi 3, naomba mnyanyue mikono. Kukubali. Sasa kupitia kikao hiki ACT Wazalendo, shusha tanga, wanawake wa mkoani safari, wanawake wa Chake Chake safari, wanawake wa Wete safari, wenyeji wetu wanawake wa Micheweni safari. Tumesikia uzuri Micheweni, safari Micheweni.